Tunao wawakilishi wa madereva wa kina mama ambao wameingia hapa ukumbini muda si mrefu, na waona pale madereva wa kina mama, naomba msimame. Asante sana sana sana. Ujumbe wenu mmeusikia toka kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe, ametambua kazi yenu na tunawashukuru sana, karibuni sana. Asante sana. Mheshimiwa Rais ameagiza niwe na dereva mwanamama. Hapa bungeni tuna madereva kama 30 na kitu hivi. Katika madereva hao 30, dereva mwanamke ni mmoja tu. Na kila pakiwa safari basi kila ofisa anataka kusafiri naye. Sasa Mheshimiwa Rais, nikimchukua mimi watalalamika hawa jamaa. Lakini kweli kuna imbalance kubwa kama alivyosema Mheshimiwa Rais ya madereva wanawake. Yani kwa nini? Nafikiri mawizara yote nendeni mkafanye sensa muone, mtakuta 99% kama sio 100 ni wanaume watupu. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, nadhani ni eneo mojawapo la kulitazama na kulirekebisha katika ajira zake.
Mheshimiwa Pando Ahmed Kificho,
Kwa majina naitwa Miriam Phineas Mchunga, ni dereva mwanamke kutoka kikundi cha Victoria Women Travel Group, ambao kikundi chetu hiki tumekianzisha mwaka huu, tumesajili pale Brela, ambao tulikutana kwanza chuo NIT katika ule mradi uliokuwa umefadhiliwa na World Bank pamoja na serikali, ambao baada lengo lake kubwa ilikuwa ni kutusomesha ili waje tupate kuajiriwa kwenye mwendo kasi.
msafara uko tayari kwa ajili ya kuondoka katika eneo hili.
Baada ya corona mambo mengi yakaingia pale, ikawa kama imekuwa kimya.
Lakini pia Mzee Pius Msekwa, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ajiandae kuondoka,
Tukasema elimu tumepata, uwezo tunao, kwa nini tuishie tu kusubiri serikali? Hebu tujikusanye sisi wenyewe, tuone kwamba tukiwa kama kikundi ni rahisi kufikika, ni rahisi kuonekana.
pamoja na Mheshimiwa Mama Anne Makinda ambaye pia ni spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia anajiandaa kuondoka.
Na tunashukuru Mungu kweli tumelivyojiorganize, imekuwa ni rahisi sisi kufikika na kupatikana hadi leo hii Mheshimiwa Rais ametutambua. Tunajivunia sana kwa hilo. Hiyo pia tunaendesha ni magari makubwa. Pia katika kikundi chetu tunatoa huduma ya madereva. Pia kwa sasa tunafanya kazi ya kukodisha magari ambao kama tunapata mitaani kwenye mashuhuri, masherehe pamoja na misiba. Sasa tukasema tusishie hapa. Pia kuna wenzetu ambao wameajiriwa, tukasema tusishie tu kuajiriwa. Hebu tufanye tujitanue vizuri. Fursa zipo nyingi, tusishie tu kuajiriwa, tuone kama tunaweza tukafanya kitu chetu ambacho inaweza ikatutambua sisi, serikali ikatutambua na jamii ikatutambua kwamba kuna wanawake wa nguvu sehemu, kwa sababu hii kazi ya udereva ilikuwa inaonekana kama ni kazi ya wanaume peke yake. Kwa hiyo baada ya sisi kutoka, jamii kwanza imeona kwamba kumbe hii kazi ya udereva sio wanawake peke yake, kwa sababu hata sisi tulipata vikwazo vingi kutokea majumbani, watu hawaamini kama tunaweza, tukienda tukikutana na mabosi akiona dereva mwanamke kwanza anakuwa hakuamini. Lakini kitu kingine tunashukuru Mungu kwamba madereva kwanza mtu anakuwa hakuamini kwa muonekano wako, lakini akikupa kazi huwa sisi ni weledi, waaminifu zaidi kwenye kazi. Lazima kazi tuifikishe kwa wakati na tuikamilishe. Kwa hiyo mabosi wakawa wanatupenda, wakawa wanatutafuta. Kwa hiyo tumeona fursa ipo kwa wanawake wenzetu mliokaa majumbani, tunaomba mjitokeze. Ndio watu wanasema kuna changamoto, hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Aliyoko ofisini kama sekretari ana changamoto za kazi yake, udereva una changamoto za udereva, lakini changamoto ni sehemu ya kazi na ni sehemu ya maisha. Katika maisha huwezi ukaenda tu tambalale, lazima utakuta kuna mipando, kuna milima, na itafikia hatua itabidi ushuke. Kwa hiyo hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Changamoto zipo na tunashukuru Mungu tunaweza tukazikabili. Hasa tukiwa kama hivi kwenye kikundi, changamoto nyingi zinakuwa zinaondoka zenyewe, kwa sababu changamoto yetu kubwa kama wanawake ni kwenye rushwa ngono. Lakini rushwa ya ngono tunaikabilije? Kwanza ukisema unajiamini, umetoka hadi umeweza kufanya hii kazi. Kwanza mwanaume mwenyewe anakuwa anakuja lakini anasita, na ukaonyesha kwamba mimi hii kazi siifanyi kwa bahati mbaya, sijashikwa mkono, ila nimeiamua mimi na nimethubutu, nimeweza. Kwanza atakuwa ni rafiki yako, atakusapoti. Kwa hiyo wanawake wenzangu, msiogope, mtoke. Sisi tumetoka, tumekuwa kama kielelezo katika jamii kwamba wanawake wapo na wanaweza kufanya hii kazi. Tupo tayari kuwashika wenzetu mikono, tupo tayari kuwaelekeza nini cha kufanya, kuanzia wapi na kufikia wapi. Karibuni sana wanawake wenzetu, msikae nyumbani kungojea wanaume.
Kwa majina naitwa Ihema, almaarufu Madamu Ihema. Mimi ni dereva wa magari, naendesha Costa, pia ni operator wa mitambo, naendesha forklift. Nimefanya hiyo kazi TBL kama operator mwanamke. Kwa hiyo kwa kazi ile ya operator ilinifanya niwe jasiri zaidi, kwa sababu ile kazi mara nyingi nafanya kazi na wanaume zaidi.
Na mwanamke peke yangu nilikuwa ni operator pale. Kwa hiyo na mimi natoa wito tu kwa wanawake wenzangu wasiseme kwamba nasubiri niwe secretary, nasubiri niwe engineer, nasubiri niwe daktari, kwa sababu zile ni kazi laini. Waingie kwenye kazi ngumu ili waone, ili na wenyewe wasubutu waone kwamba kumbe kila kazi inawezekana. Wasikae tu nyumbani kusema kwamba mimi ni mama wa familia, siwezi kufanya kazi ngumu. Hizi ni kazi kama kazi nyingine. Mtu mwingine anasema mbona fulani anaendesha lori, Miriam kwa nini anaendesha basi? Ataliona lile basi ni kubwa lakini sio kubwa. Ukishakaa kwenye usukani umefunga mkanda, umeset kiti chako safi, ni kama gari nyingine labda Vitz na gari zingine ndogo ndogo. Kwa hiyo kazi ni nzuri, tunaomba wamama wenzetu wajitokeze wafanye kazi kama hii.